Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi cha elimu kinacholetwa kwenu na Elimu Afrika. Leo hii studio niko na mrembo Miss Arusha 2018 2019 anaitwa Rukia Mhone. Karibu sana.
Sana.
Dada Rukia, tunaomba tuelezee kwa ufupi, ujitambulishe kwanza, afu tuelezee historia yako kwa ufupi sana. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rukia Abubakari Mhone, ni Miss Arusha 2018 2019 na umri wa miaka 23. Elimu yangu ya O level nimesoma katika shule ya Arusha Sekondari, na baada ya hapo nilijiunga na chuo na kusomea diploma in marketing.
Dada Rukia, unahisi elimu ina mchango gani? Yaani ni lazima uwe mrembo na mwenye akili. Unahisi elimu ina nafasi gani kwenye urembo na ulimbwende?
Well, urembo na elimu lazima viende pamoja. Kwa hiyo ndio maana inaitwa beauty with brain. Maana unaweza ukafikishwa mahali tu kwa haraka yako kwa hebu tuelezee nchi yako ikoje. Sasa kama kichwani kidogo ni zero, utashinda. Alafu unapokuwa miss unakuwa wewe ni mtu ambaye una represent nchi yako au ni mkoa wako. Kwa hiyo lazima uwe beauty with brain. Hicho ndio cha kwanza.
Kwa hiyo unawakilisha warembo wote wa Arusha, mkoa wa Arusha.
Yeah, kwa sasa hivi.
Eh? Kwa sasa hivi. Oh, sawa. Dada Rukia, ni nani alikuinspire au ni nani alikuvutia na wewe kuwa mrembo na kufanya mambo ya urembo urembo?
Urembo napenda, lakini wakati nimekuwa na akili za kuelewa nilivutiwa sana na Miss Tanzania mwaka 2001, Happiness Magesa. Sasa hivi anajulikana kama Millen Magese.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu kwa kipindi hicho naangalia TV umisi ni yeye alinivutia, afu na pia ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kwenye jamii, umeona, na aliwakilisha vizuri nchi yetu na mpaka sasa hivi anawakilisha vizuri.
Dada Rukia, umeongelea swala la wazazi kuchukulia mambo ya ulimbwende kama uhuni na kama ni vile sio vizuri wanaenda kutafuta wanaume. Wewe una maoni gani juu ya fikra zao?
Waziondoe.
Kwa nini?
Waziondoe wawe kama mzazi wangu mimi ambaye aliniruhusu na akanisapoti kwa 100%, kwa sababu unaposhiriki umisi kunakuwa kuna vipengele vingi tunafanya jukwani. Inaweza ikawa usishinde ukaonyesha talent yako, mtu akaona akaikuza kipaji chako, au unaweza ikawa wakati unajitambulisha labda na elimu fulani, mtu akapenda kufanya kazi na wewe, unakuwa umepiga hatua moja. Unakutana na watu wengi, unachangamka. Yaani kama mimi kabla sijashiriki umisi ulikuwa udhani kama naweza kuongea. Umeona? Yaani nilikuwa ukinikuta nyumbani mpaka watu wanamuuliza mamangu, mtoto wako anaongeaga? Yaani nilikuwa mpole sana, lakini nilipotoka pale nyumbani nikaenda nikashiriki umisi, napata idea nyingi. Nakutana na watu wengi, nakutana na Sally, nimekutana na Mr. Daniel, nimekutana na watu ambao sasa hivi nikikaa nao tuna share idea mbalimbali za maisha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya kupiga hatua jamani. Umisi sio uhuni. Wazazi, ruhusieni vijana wasichana wenu waje washiriki. Mtu hata kama sio umisi, kama binti yako, kijana wako wa kiume, unaona kabisa anaonyesha nia ya yeye kuwa na talent fulani, utakuwa msupport. Maana elimu yetu ya Tanzania unaambiwa na rap, lakini unaambiwa lazima uwe daktari. Imeisha hivyo.
Yaani hiyo ndio imeisha. Lazima uwe daktari na kurap kuko pale.
Ya wewe utarapu, we ukaeke refu dread sijui uchore
Lakini si sawa kwamba unakuwa na elimu alafu unakuwa na talent.
No, yani unajua
Unamshauri nini binti ambaye anatamani na yeye siku moja awe miss kama wewe au awe zaidi ya wewe?
kutokukata tamaa, hicho ni cha kwanza, kwa sababu mimi nimeshiriki hii mpaka kuwa Miss Arusha ni mara tatu nimeshiriki.
Oh, okay.
Nishiriki 2016, 2017, 2018. Kwa hiyo sikukata tamaa. Kwa hiyo binti sio kwenye umisi tu, yaani kwenye chochote unachotaka kufanya ni kuwekea malengo na kutokata tamaa, kwa sababu unakutana na changamoto nyingi. Nyingine kabisa zinakukatisha tamaa. Mi kuna watu ilikuwa wengine kabisa ni ndugu, akija wanashiriki umisi, hamna kitu, huwezi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa siwezi, acha niwaonyeshe sasa.
Kwa hiyo ukajitahidi kuwa namba moja kwa sababu ya maneno ambayo siwezi. Kwa hiyo mwanafunzi au binti ambaye unajijua ni mrembo na una kipaji, usikate tamaa. Hata ukiambiwa hauwezi, unaweza.
Kuwa na lengo na kuwa focus, lengo lako litimie. Nashukuru sana Dada Rukia kwa kuwa pamoja na sisi leo. Karibu sana. Wapenzi watazamaji, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia usiache kuangalia vipindi vyetu katika channel yetu ya YouTube, kulike na kusubscribe.